Mpendwa mtazamaji wa Anglican TV, karibu katika kipindi cha historia ya kanisa, kipindi kinachoeleza habari za maisha ya watu mbalimbali waliopata kuwa mashuhuri waliolitumikia katika kanisa katika namna moja ama nyingine, kipindi kinachoeleza na kufafanua maeneo mbalimbali yaliyopata kuwa mashuhuri vile vile katika kanisa, kipindi kinachoeleza habari za vitu mbalimbali vilivyopata kutumika ama vinavyoendelea kutumika katika kanisa. Na leo katika historia ya kanisa tunakuletea masimulizi ya Cypriano, askofu na shahidi, anayeazimishwa na kanisa siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 9 ya kila mwaka. Karibu, mimi ni msimuliaji wako Padre Kelvin Dismas wa Idara ya Habari na Mawasiliano, Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam. Karibu uungane nami. Cyprian ni Mwafrika, naye alizaliwa Tunisia, Afrika ya Kaskazini, panapo mwaka 200 AD. Baadaye alikuwa mwanasheria katika mji wa Karthago, naye alikuwa tajiri na mwenye jumba zuri sana. Panapo mwaka 246 AD aliongoka kuwa Mkristo, akabatizwa. Ndipo aliuza vitu vyake vyote na jumba lake pia. Baada ya miaka miwili aliwekwa wakfu kuwa askofu wa Karthago. Wakristo aliokuwa akiwaongoza walimpenda sana, nao wakamnunulia jumba lake tena mnamo mwaka 249 AD. Kaisari Dekio alianza kuwafukuza Wakristo. Cyprian alikumbuka maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo kama yalivyoandikwa katika Injili ya Mathayo sura ile ya 10, nayo yanasema, lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtamaliza mji wa Israeli hata ajapo mwana wa Adamu. Hivyo Cypriano akakimbia na kuitawala dayosisi yake kutoka mbali. Baada ya kufariki Dekio mnamo mwaka 251 AD, Cyprian alirudi Karthago, akauitisha mkutano wa maaskofu ili kufikiri habari za Wakristo waliomkana Kristo wakati wa kufukuzwa kwao. Wakapatana kuwapa hao kitubio. Lakini habari za kufukuzwa zilianza tena, tena zilianzishwa chini ya Kaisari Valeriano mnamo mwaka 258. Mara hii Cyprian hakujificha, wakamkamata na kumleta mbele ya liwali. Alipohojiwa alikaza imani yake kwa Kristo, akahamishwa hata Kurubis, mbali na Karthago kiasi cha maili 40. Liwali mpya alikuja kutawala Karthago. Cyprian aliitwa akahojiwa tena. Cyprian alikataa kutoa kafara za kishenzi, ndipo alihukumiwa kufa. Watu wengi walimfuata mpaka mahali alipouawa. Cyprian alivua nguo zake za juu, baadaye alipiga magoti kusali, halafu alijifunga kitambaa usoni, ndipo alikata kichwa. Hii ilikuwa tarehe 14 Septemba ya mwaka 258. Cyprian ameandika vijitabu vingi vinavyojulikana sana ni vitabu 6. Hii ndiyo historia fupi ya Cyprian, askofu na shahidi aliyepata kuishi mwaka 200 AD hata mwaka 258 AD. Tunaweza kujifunza mambo machache kutoka kwa Cyprian. Kwanza, juu ya habari zake za yeye kuongoka na kuwa Mkristo, kuikubali ya imani ya Kikristo kuwa ndiyo imani yake.
Lakini tunaona jinsi ambavyo aliendelea kufundisha na wengine pamoja na kufukuzwa mara mbili katika nchi kwa sababu za kukimbia kuuawa. Cyprian aliendelea maisha ya kumkubali Kristo. Lakini sambamba na hilo, walitambua na kuona vema wale ambao walimkana Kristo wanapaswa kuendelea kurudishwa tena kundini kwa kuwapa kitubio. Mara nyingi kwenye maisha tunapoona watu wamekengeuka, wengine wanaona hawafai kuwarudisha tena katika njia inayostahili. Lakini Cyprian anatuonyesha ya kwamba hata wengine wanapojitenga katika imani tunayoiamini, tusiwachukie, bali tuwaombee na kuwapa sababu ya kurudi katika imani iliyo thabiti. Tunafundishwa na Cyprian pia kwamba ni mtu aliyeweza kujikana na kubali kuishi katika namna ya umasikini wa mwilini ili kuhakikisha anaupata utajiri katika namna ya rohoni. Alikubali kuuza hata jumba lake. Cyprian alifanya hivyo ili kuhakikisha ya kwamba anatoa hivyo kwa ajili ya watu wengine pia. Sambamba na hilo, tunajifunza kuwa Cyprian aliandika vijitabu vinavyojulikana sana ni 6. Aliandika kwa ajili ya wengine kujua habari za Kristo na maisha ya kanisa kwa ujumla. Kumbe ni mtu aliyetamani wengine kujua habari za Mungu. Mimi na wewe tunayo nafasi ya kuwafanya wengine wajue habari za Mungu kwa maneno ya vinywa vyetu na kwa kutangaza neno lake na kwa kuishi maisha yampendezayo Kristo. Lakini liko jambo pia tunajifunza kutoka kwa Wakristo waliokuwa wakiwaongoza. Wao waliona vema kumnunulia tena jumba lake la samani ambalo alikuwa ameliuza. Ni fundisho kubwa kwa kanisa kuwapenda na kuwaheshimu wale wanaotuongoza katika kanisa, ili Mungu mwenyewe apate kutukuzwa. Tujitahidi sana kuishi katika namna hiyo, maana ndipo tunapoweza kuzipata baraka za Mungu aliye hai. Asante kwa kunisikiliza. Simulizi hii ya Cyprian Askofu na Shahidi unaweza kuipata kutoka katika kitabu cha kalendari yetu Maisha ya Watakatifu, kitabu kilichoandikwa kwa mara ya kwanza na Baba Askofu John Paul, askofu wa Southwest Tanganyika. Leo la kwanza lilitoka Mei 4 mwaka 1966, lakini kilifanyiwa marekebisho kidogo tarehe 22 Mei mwaka 2015 na Baba Askofu James Almasi, askofu wa Dayosisi ya Masasi. Mimi ni msimuliaji wako Padre Kelvin Dismas, Idara ya Habari na Mawasiliano Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam. Endelea kufuatilia Anglican TV kwa vipindi mbalimbali vitakavyokufanya uwe imara kiroho, kimwili na kiakili. Usisahau kusubscribe, comment, like, share na wengine. Anglican TV, habari njema.